2021 ni mwaka wa malango kuwa wazi. Na tunajua kwamba malango yakiwa wazi utaleta ushuhuda. So Mungu ananiambia kwamba 2021 ni mwaka wa milango kuwa wazi, lakini pia ni mwaka wa ushuhuda. It's the year of testimony.
Amen.
You will testify the goodness of the Lord.
Amen. Amen.
Utashuhudia Mungu atakayokutendea.
Amen.
Lakini nataka nizungumze kuhusiana na 2020. Usijali kuhusiana na 2020. Yote uliyokutana nayo achana nayo. 2020 was the year of experience. 2020 ilikuwa ni mwaka wa uzoefu. Am I talking to you?
Yes.
2020 ilikuwa ni mwaka wa uzoefu. Kama ulifukuzwa kodi, ilikuwa ni mwaka wa kupewa ujasiri kwamba ukaze kidogo unaweza kuvuka. Ulikutana changamoto, zilikuwa ni changamoto za kukupa hatua nyingine, za kukuongezea ujasiri. So chochote ambacho umekutana nacho mwaka 2020 usikihesabu mbele yako. Jua kwamba nimepitia yote haya kwa sababu ya kupata uzoefu wa safari niliyonayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sikilizia moyo kidogo. Unaanza kuja chini, eh? Unaanza kupungua, speed inapungua. 120, tunataka tupunguze ifike 50. Okay? So narudia tena. Mwaka 2021 ni mwaka wa milango kuwa wazi na ni mwaka wa ushuhuda.
Amen.
Utashuhudia. Wakati nashuka kwenye gari